Things to consider before departure. Hapa shughuli inaanzia. Moja, huku ndani utaiangalia. La kwanza, hakikisha umekuja na passport yako airport. Sisi kwa kawaida tukitaka kusafiri, yale mambo ambayo ni most important huwa tunayaweka pembeni, si ndio? Unakuta mwanafunzi usiku kucha ameichukua passport yake kaiweka kabisa hata kwenye kabati, anasema acha niiweke hapa kwa sababu hii sitakiwi kuisahau. Basi ule wakati wa kuondoka, hiyo ndo waga inasahaulika. Sasa ni kitu cha kawaida. Mtoto kafika airport anasema hivi, passport anayo mama, na mama anasema hukuichukua kwenye ile pochi. Cha pili, valid visa. Angalia visa validity. Yaani issue sio umepewa visa, angalia pale hii visa inaanza lini, ina expire lini. La tatu, university admission, hakikisha unayo. Ukifika immigration watakwambia unaenda wapi, alafu ukisema naenda shule wanakuambia tupe uthibitisho unaenda shule. Jambo jingine ni police clearance. Ondoka na cheti chako cha police clearance, nenda nacho nje, hata kama hutakitumia, kwa sababu hatujui tutakutana na mazingira yapi na matukio yapi. Jambo jingine ni original academic certificate and copy. Mimi nilichokifanya kwenye package nimekuwekea copy, original unazo wewe. Hakuna usajili kama hakuna cheti original. Tumeelewana? Jambo jingine, birth certificate, beba cheti chako cha kuzaliwa, nimekuwekea kwenye package, kagua. Jambo jingine, passport photo kati ya 4 mpaka 6, jitahidi, either zinaweza zikawa white background ama blue background. Kwa nini? Unaweza ukafika chuo kikuu halafu akakwambia tu wakati wa usajili, do you have a passport size? Sina. Nenda katuletee ili tuendelee na usajili, tutapoteza muda, si ndio? Mwambie hizi hapa, na asipokuuliza sawa sawa, hujapoteza, utakaa na pasipoti zako, si ndio?